Naitwa Mwajuma Hamza, ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Women's Chamber of Commerce TWCC. Siku ya leo tumekutana hapa tarehe 27 mwezi wa 6. Ni siku maalum kabisa duniani ambako huadhimishwa siku ya wajasiriamali duniani. Kwa hiyo sisi Tanzania tunaungana na nchi zingine duniani katika kuadhimisha siku hii muhimu kwa wajasiriamali wadogo na wakati. Kwa hiyo Tanzania kama tunavyofahamu tuna zaidi ya asilimia 95 ya biashara Tanzania zinamilikiwa na ni biashara ndogo au zinamilikiwa na wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo tuko hapa katika kuwatambua kwa pamoja, kutambua mchango wao, lakini pia kuhakikisha tunapata platform ya kuangalia changamoto zao, fursa zilizopo na nini kifanyike kuweza kuhakikisha wanaendelea kufanya vizuri kwenye sekta zao. Kwa hiyo tumekutanishwa hapa na SIDO ambao ndio waandaaji wakubwa wa tukio hili la siku ya wajasiriamali Tanzania inayoadhimishwa Tanzania lakini na dunia nzima. Na sisi kama Tanzania Women Chamber of Commerce tuna jukumu kubwa la kuwezesha wajasiriamali na hasa wanawake. Kwa hiyo sisi tuko hapa kama wadau wa muhimu katika uwezeshaji wa wanawake na vijana kwenye eneo la ujasiriamali. Kwa hiyo uwepo wetu hapa ni kuhakikisha pia tunaendelea kuwahimiza au kuongea na wajasiriamali kuhusiana na fursa ambazo tunazitoa kama taasisi, ikiwemo fursa za masoko, fursa kuwaunganisha na taasisi zinazotoa mitaji kama mabenki na kadhalika, lakini kuhakikisha pia tunapokea changamoto ambazo wajasiriamali wanaendelea kukutana nazo ili na sisi tuweze kuzungumza na serikali na namna gani zinaweza kutatuliwa, kwa sababu tunafahamu changamoto haziishi kwa siku moja. Kila wakati kadri watu wanaendelea kufanya biashara mambo mengi yanajitokeza, lakini tuko hapa pia kuhakikisha kwamba tunaweza kuwaelimisha wajasiriamali kuhusu namna gani wanaweza kutumia fursa zaidi za kiteknolojia kuweza kukuza biashara zao. TWCC tuna mfumo wa soko mtandao unaitwa iSoko ambao ni platform muhimu kwa mjasiriamali kujisajili, kuingia na kuweza kutangaza biashara zake kwa urahisi. Tunapokwenda kwenye ushindani wa masoko duniani huko na hasa kupitia soko huru la bara la Afrika, ni muhimu sana wajasiriamali bidhaa zao zikaweza kuonekana. Kwa hiyo sio rahisi wakawa na uwezo wote wa kwenda kwenye maonesho maeneo mbalimbali, lakini kupitia platform ya iSoko mteja aliyepo nchi yote ile duniani, iwe ni Afrika iwe ni Ulaya, anaweza akaona bidhaa zake kwenye mtandao wa iSoko na akaweza kuwasiliana naye na wakafanya biashara. Lakini pia tunaangalia namna gani wajasiriamali wanaweza kutumia teknolojia kama AI kuweza kuboresha mahusiano yao na wateja, kuboresha namna ambavyo wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo teknolojia hizi zinakuja sio kwa bahati mbaya, ni kuja kurahisisha namna ya kufanyaji wa shughuli zetu. Kwa lazima tuzipokee na tuangalie namna ya kuzitumia vizuri katika kurahisisha shughuli tunazofanya kwenye biashara, lakini pia kuweza kukua kwa haraka na kuweza kushindana kwenye masoko ya ndani, ya nje ya nchi na kimataifa.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.